Karibu Mungu ndio ageuze sikio lake akusikize. Ni nani huyu?
When God is about to turn his ear and listen to you, you are forsaking prayers.
Waacha kuomba. Wasema tangu niombe sijaona kitu.
You are saying, from the time I prayed, I've never seen anything.
Kornelio aliomba
Cornelius prayed always.
daima. Oh.
Oh,
Mungu akamwona huyo ana haja ya kupona.
God saw this one really needed.
Daima.
Always.
Dorcas naye ni mwanamke kweli
Dorcas also is a woman all the same
kanisani,
in church.
lakini kinasema chuo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
But the book says she was full of good works and the alms that she gave.
Tusomee hapo 36.
Read for us chapter, verse 36.
Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Endelea.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye.
Basi hata wacha hapo.
Now, there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And forasmuch as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them. Then Peter arose and went with them. When he was come, they brought him into the upper chamber, and all the widows stood by him, weeping and shewing the coats and garments which Dorcas made while she was with them.
Amen.
Amen.
Kinasema
It says,
mwanamke huyu hata anafikia kufufuliwa, hata watu wanakuwa na deni la kuona huyu anastahili kuishi.
this woman, she reaches a point of being resurrected. People are indebted of ensuring that she lives.
Amekufa kweli, lakini wanaona anastahili kuishi.
She's dead, all right, but she deserves to live.
Kwa nini?
Why?
Maana alikuwa amejaa matendo mema ya sadaka alizokuwa akizitoa.
Because she was full of good works and the alms that she used to give.
Amejaa matendo mema.
She's full of good works.
Amejaa matendo mema.
She's full of good works.
Si matendo mema tu.
Not just mere good works.
Leo ametenda mema, kesho amechukia.
He's doing good works. Tomorrow he hates, she hates.
Leo ametenda mema, akikwazwa hapo hatendi mema.
Today she does good works. When she's offended, she stops doing good works.
Lakini amekwazwa, ametendewa lisilofaa, yeye amedumu kutenda mema.
But whether she's offended, whether something unbecoming has been done to her, she was devoted in doing good works.
Kifo kimekuja, hata wale washirika wakasema huyu tusimuzike huyu.
Death has come. Even the member said, let us not bury her.
Mtu wa matendo mema haya huyu,
One of such good works.
tusimuzike.
No, let us not bury her.
Tumuite mwalimu wetu Petro.
Let's call our teacher Peter.
Huyo akisema chimbeni kaburi, tutachimba kaburi.
When she says, dig the grave, we will dig the grave.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpate kuwa wana wa Mungu.